Rayvanny ameshare video clip mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na pisi fulani hivi iliyonyooka kwelikweli. Kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Rayvanny, inaonekana mtoto huyu ni Mwethiopia. Nimejaribu kupitia kwenye Instagram ili kumjua kiundani zaidi, lakini kwenye bio yake huyu mwanadada hajaandika vitu vingi, ila tu kwa majina anaitwa Meron na kwenye Instagram anatumia Meron 299. Ukienda kumtazama ni pisi fulani iliyonyooka sana sana. Sasa watu naona kwenye comment wameanza kuzungumza vitu vingi sana kulingana na namna Rayvanny anavyoonekana kucheza na huyu mtoto. Kuna wengine wanauliza inakuwaje tena eh? Fahyvanny hana nafasi tena au imekuwaje? Umefuata nyayo za Harmonize au vipi? Huyu Meron ni nani? Vipi hapo umepiga ama vipi? Mambo ya namna hiyo yanazungumziwa huko kwenye comment ukienda kuangalia hii post ya Rayvanny. Baada ya Rayvanny kushare hii video clip ambayo alisikika akiimba wimbo wake unaitwa Angelina, aliandika tu "Angelina Midnight, see you my Ethiopia sis Meron." Hivyo ndivyo alivyoandika Rayvanny kupitia hii video clip ambayo ameshare huko kwenye Instagram. Ni dakika 23 tu zimepita tangu Rayvanny aichapishe video hii na hadi sasa imefanikiwa kupata likes 5293 na comment 217. Kama ilivyo kawaida yetu, tupitie comment kadhaa kuona watu wanasemaje kuhusu hichi ambacho tunakiona hapa kwa Rayvanny. Kuna huyu anaandika, "Kaka, kama hujapiga hapa basi jogoo apande mtungi." Kuna anasema hivi, "Fahyma yupo aundo basi amepoa sana mtandaoni." Kuna huyu hapa na comment, "Fahyma njoo huku uone." Kuna mwingine hapa anasema huyu anasema hivi, "Karei unapataga muda wa kukaa na wifi? Yaani nimeona huko kikazi sana. Mwanangu awe na maisha mazuri lakini mkumbuke wifi jamani." Huyu anasema ila Angelina. Kuna mwingine hapa amesema, "Nachokubali Vanny Boy unawatagi kabisa. Asante sana kiongozi." Amecomment hivyo. Mwingine amesema, "Mimi ndo maana siwezi kuolewa na mastaa hata siku moja. Hebu angalia anachokifanya Rayvanny hapo. Hivi anajisikiaje Fahyma aliko?" Kuna mwingine hapa amesema, "Kaka vipi, mbona hujatuambia kama wewe na shemeji Fahyma ndo kila mmoja ishachukua 50 zake au inakuwaje tena kimya kimya?" Kuna anasema Fahyma kakuruhusu eh? Kuna mwingine hapa anauliza vipi tena, ina maana Fahyma ndo aishachukua 50 zake tena kaka ama vipi? Kuna anasema Rayvanny acha mambo ya ajabu, kama umemchoka Fahyma nipe namba yake nimpe mapenzi ya dhati, naona wewe ueleweki. Huyu ameandika kwa hasira kweli kweli. Kuna hapa amesema umefanya jambo nzuri sana kumtagi eh? Amemtagi huyu mrembo Rayvanny. So naona vijana wengi wanafurahia kweli kweli Rayvanny kumtagi huyu mrembo kupitia hii post ambayo ameweka. Lakini kuna huyu hapa amecomment, "Fahyma ana moyo sana, Dulla Makabila hakukosea kumpa tuzo ya uvumilivu kwa sababu mwanadada amekuwa akipitia mengi sana, lakini bado anastahimili na yote ni kwa sababu anakupenda Rayvanny, calm down." Kuna wanasema Rayvanny umefanikiwa kupata mwanamke akupendaye. Kwa wanawake wengine tunawajua sisi kama akina Posh hapa kingeshaumana, mngeachana mapema asubuhi tu. So comment ni nyingi sana kwenye posti ya Rayvanny, lakini wengi wanaihusisha posti hii na Fahyma. Walio wengi wanahisi kwamba Rayvanny ameachana na Fahyma na sasa hivi labda amevuta huo mzigo mpya, japokuwa hajasema kwamba ni mwanamke wake, lakini ndio hivyo wasanii wanaanzaga hivyo, but hatujui ukweli uko vipi, ila hicho ndo ambacho Rayvanny ameposti jioni hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na amemwambia Angelina inatoka usiku wa leo. So ninachokuomba subscribe YouTube channel yetu, tufollow kupitia Instagram na Facebook ili tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali zinazotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.